Hello guys, welcome back to Young Zippy Show. Welcome to Young Zippy TV Show. Remember to subscribe, like and share. Hopes guys mko poa, mmeshinda poa guys. Hata mimi niko poa guys. So guys, remember to subscribe my channel, like my video, share my video, comment guys. Guys, vile mliona Levin alipiwa kamera, kila kitu ikaipiwa. Sasa guys, tunarudi kwa huyu kazini yake mwenye alimkoni shamba. Ni kama alimkoni pesa, hatujui kama alinunua shamba ama hakununua. Ni kama alimkoni pesa, alikuwa anamtumia pesa amnunulie shamba. But ni kama alikuwa anamdanganya Levin, alikuwa anamtrust sana, anamtrust kila kitu. Ni kama alikuwa anajifanya ni broker wa mashamba, yeye ndiye anauzanga mashamba, anatafutia watu mashamba, wananunua kama broker hivi. Ni kama broker kosi hatujui kama kazi anafanyanga ni ya ukweli ama ni ya kukoni watu. Guys, Levin ni kama Levin si mtu wa kwanza kuibia. Levin si mtu wa kwanza amekoniwa pesa za shamba. Ni kama huyo Sky anajulikana kila mahali. Anauza shamba, ni broker wa mashamba sasa. Guys, kuna kijana amejitokeza alisema aliuza shamba yake. Hata si broker wa mashamba pekee, ni kama anadanganya watu, anatafutia watu hadi maticket, mapassport, anawatafutia pesa, kazi kwenda nchi za ng'ambo. So guys, kuna mwenye aliuza shamba yake hapo, aliuza shamba akapea huyo Sky pesa amprosesie kazi ng'ambo. Naona hii ushago mtu unakaa unateseka, unaamua uuze shamba, tuseme uende kama Canada, uende USA, ufanye nini? Uende USA ufanye kazi, upate pesa, urudishe hiyo shamba yako. Kwa tuseme ukienda USA na uko Kenya, after a few months umepata pesa, umefanya kazi, umelipwa, urudishe hiyo shamba yako yenye uliuza. Saa alidanganya kijana wa wenyewe, akaenda akauza shamba. Sijui nimuite kijana ama mbaba, sijui kudifferentiate, lakini ni mtu mkubwa, si mdogo, si kijana mdogo, ni mkubwa. Akauza shamba yake, shamba amepewa na babake, akapea Sky pesa, afanye nini? Amtafutie hizo ma green card, ma passport, nini nini, aende ng'ambo afanye kazi, atafute pesa sasa. So guys, aliuza shamba 200,000 akapea huyu Sky. Akapea Sky pesa amtafutie kazi USA. Saa siku hizo masiku za kwanza, the first day alimwambia iko in the process, iko in the process, iko in the process. After 3 days, hiyo Sky aligeuka 100 meters, 100 kilometers. Akasema yeye hakupewa pesa. Sasa ni kama huyo alikuwa na watch video za Levin. Alikuwa na watch video za Levin. Akaona vile Levin alipewa kamera. Akaona vile Levin alitafuta daktari, akamtafutia kamera yake. Akamtafutia mwenye aliipa kamera, akammeesha miguu ya ng'ombe, mwingine akakula nyasi, ndiye akapata vitu zake, property zake. Levin akapata kamera yake. Although hajapata hiyo stand, stand ni kazini yake ako nayo hiyo Sky. So guys, alimtafuta Levin, akampea namba ya daktari, akapigia daktari, akamwelezea iko hivi na hivi na hivi. Na the worst thing, huyu Sky ndiye alikoni Levin. Sasa mwenye alitafuta Levin pia yeye amekoniwa 200K. Tuseme amekoniwa shamba, amekoniwa shamba. Alitumia huyo daktari kutafuta huyu Sky, akamleta. Guys, as you see, Sky alikuja kama mwenda wa simu. Alikuwa amekuja amevaa gunia. Unaona amevaa gunia kama dress. Unaona hii dress yangu, hii ni dress. Amevaa gunia kama dress. Amejifunika gunia na hiyo bagi yake. Kuna hiyo bagi yake anabeba hiyo bagi ya mgongo.
Amebeba, alikuwa amedanganya kijana eti nikikuja na kuletea pesa zako. Sijui vile daktari alimgeuza akili akasema analeta pesa. Guys, alikuja amejifunika, hakuleta pesa. Amekuja tu, amekuja amesunguka sunguka hapo, ni kama huyo daktari alikuwa ameweka dawa mahali ndio akuja hadi kwa hiyo dawa. Ni kama ni dawa ya kumuita, alimuita na hizo madawa zake. Hatujui kama ni mganga, but anasemanga yeye si mganga, yeye ni daktari wa kienyeji, yeye ni daktari. Enyewe kuna vitu zingine tuseme, kuna vitu zingine hata ukiomba Mungu kujibu. Enyewe Mungu anajibingi maombi lakini ina take long. Tuseme kama huyu mwenye ameibiwa, amekoniwa. Hata ukiomba Mungu kweli pesa zako zitarudi, although kama zitarudi, lakini ita take long. Ita take time kitambo urudishiwe, hata utaweza kufa before hujarudishiwa, useme wacha nimwachie tu. Sasa huyo alitumia daktari, daktari wa kienyeji. Tuseme huyo ni daktari wa kienyeji. Akaenda akaweka dawa mahali ikaleta Sky. Ilileta Sky hadi kwa hiyo dawa. Sky alikuja hadi kwa hiyo dawa. Akakaa hapo ni kama hakuwa normal sana. Cause ukiona mtu mwenye ako na pesa amekoni, mtu mwenye amekukoni 200K, mtu mwenye amekoni watu wanauza mashamba, wanampea pesa na hauzangi mashamba. Huyo ni mtu ako na pesa. Kwa sasa hata design anakaanga na madharau na kiburi, yaani ni kama ni pesa zinaongea kwake. Pesa za watu. Yaani anaona hawezi fanyiwa kitu chochote. Guys, Sky alikuja akakaa hapo ni kama hayuko normal. Kwenda kumuuliza pesa, aligeuka akasema hana pesa zake. Hakuwahi pewa, aligeuka mbele ya daktari akasema yeye hana pesa za huyo kijana. Na ni alimgeuka akasema hamjui kabisa. As you see guys, umepea mtu your money 200K thousand. Alafu anageuka. Anageuka na kataa hakujui. Sasa wewe hakujui. Hivyo hayo maneno yaishe hivyo. Levina akaenda kumuuliza, unaona huyu daktari? Umetuona huyu, unaona huyu daktari? Yeye ndiye amekuleta hadi hapa. Ni kama Sky alikuwa anataka kupiga daktari ama alikuwa anataka kumfanyia nini? Kosi alimsukuma. Na daktari na yeye akakasirika. Daktari alimshika tu kichwa huku nyuma, vile niliona alimshika kichwa huku nyuma, Sky akaanguka. Ni kama sasa alikuwa anamgeuza ng'ombe. Alikuwa anamgeuza ng'ombe. Daktari wengine ni hatari, hata unaogopa kuchukua kitu ya mtu. Daktari wengine ni hatari sana. Tuseme ni wewe umegeuzwa ng'ombe, utafanya aje shwari? Tuseme uko na bibi na watoto. Wanakutegemea, bibi yako anakutegemea. Najua wewe ni mwanaume wake mzuri, anakutrust everything. Alafu asikie umekaa ng'ombe, unakula nyasi. Just imagine. Wazazi wako wanakutrust, wanajua wewe ni mtoto mzuri, wewe ndio unawasaidianga, lakini hawajui utasadanganya mzazi unafanya kazi na hufanyi kazi. Kwanza vile anajifanya ni broker wa mashamba. Anafanya kazi ya kuuza mashamba. Wanajua tu unafanya kazi unalipwa end month. Alimshika kichwa huku, Sky akaanguka chini. Ni kama akili iligeuka, akapoteza ufahamu, akaanza kukimbia kimbia. After a few minutes, Sky ameanza kukula nyasi. Yaani alikula nyasi. Na huyo daktari ni mjanja, alienda akaweka dawa penye kuna nyasi mingi. Guys, enda muwatch kwa Levynetv muone. Alienda akaweka dawa kwa nyasi mingi. Ni kama alikuwa anafikiria anakuja kumgeuza akae shamba, akae ng'ombe, akule hiyo nyasi mingi. Just imagine mtu anakupeleka kwa nyasi mingi. Guys, aligeuka akaanza kukula nyasi. Ni kama hataki kutoka hapo. Unaona amejaza nyasi kwa mdomo. Anakula nyasi kukula. Na akitolewa hataki kutoka hapo. Hiyo nyasi anaikula kukula. Anakula kama ng'ombe. Hey, I wonder. Anakula kama ng'ombe. Guys, Saa Levina aliuliza atakaa hivi hadi siku yenye atarudisha pesa ama atakuwa aje? Cause Levina alisema yeye hawezi akamuonea huruma. Yeye amemkula pesa zake mingi, amemdanganya vitu mingi, amemtumia wezi wa kumuibia, eh? Amemtumia wezi achapwe, anamtumia vijana wamchape. Imagine anatoa vijana ushago, ni kama aliwatoa ushago akawaleta Nairobi, wakachukua kamera na wakaenda ushago. Imagine, just imagine. Levina alisema hawezi akamwonea huruma. Daktari aliamua akasema atakula nyasi hadi siku yenye atarudisha pesa za wenyewe. Na mwenye pesa alisema yeye wacha apeleke huyo Sky hadi kwa wazazi wake. Na alisema anampeleka akikula nyasi hivyo ndio wazazi wake wachangamke pesa zirudi. By the way, that's good. Hiyo ni funzo mzuri kwa sababu tuseme sahii amerudi normal, bado atakataa pesa utalipwa. Wacha Sky akule nyasi until the day atarefund pesa za wenyewe. Akisharudisha pesa za wenyewe, kama ni uwezo, asirudi sawa, hadi za Levina zote zirudi, mashamba yote amemkula pesa zirudi, amrudishie kila kitu chake, warudi maisha yao ya kawaida, wakae maisha yao ya kawaida. Ndiye afanye nini? Ndiye arudishe pesa za wenyewe. Cause kama si hiyo, huyu hawezi akarudisha. Ni kijana ako na kiburi sana, ako na madharau, ako na madharau sana. So guys, iko hivyo. Sky sahii Sky anakula nyasi. Hatujui kama next atamea pembe, amee mkia, na daktari akikasirika amwekee kichwa ya ng'ombe. Watu watakuwa wanamwona wakitoroka. Ukipata binadamu ako na kichwa ya ng'ombe, utafanya nini? You can run. Huwezi ukangojea, utadhania ni ghost. Utadhania ni pepo, pepo imetoka baharini, pepo kubwa imekuja. Cause uone mtu binadamu, huku chini ni binadamu, kichwa ni ng'ombe na anakula nyasi, miguu ni binadamu. Eh? Surely. But oops, hatawekewa kichwa ya ng'ombe, atarudisha pesa za wenyewe. So guys, subscribe to my channel, like my channel guys, share my video guys, munipost nifike 10K subscribers guys, na muwatch, msiskip, cause mkiskip ama mupite tu mkisubscribe bila kuwatch, hiyo subscribe bado itatolewa na YouTube. So guys, subscribe, mshare, mlike guys na mcomment, munipost nifike 10K subscribers. I love you guys so much, so much. I love you. Bye.